Vitabu kunradhi vinavyochapishwa na kuuzwa humu nchini. Wakizungumza hapa Nairobi, mwenyekiti wa chama cha wachapishaji nchini KPA Kiarie Kamau amesema gharama ya vitabu imezidi kuzorota kufuatia kiwango cha juu cha ushuru wa VAT kwenye vitabu hivyo, na hivyo kusababisha ugumu wa watu kupata stakabadhi muhimu za kusoma. Kamau amesema kuwa suala la vitabu ghushi madukani linaangamiza sekta hiyo, hili likiathrisha uadilifu wa mfumo wa kisasa wa fasihi ambao kimsingi umegharimu pesa nyingi.
We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book. So if a book was supposed to be moving at 100 shillings, we have to load 16% on it. And therefore, that teacher, that child, that school that will buy the book, will buy at an extra 16% of the price that we'd have sold the book. It's very difficult to contain the digital piracy. I always try to compare it with the Greek mythology of that dragon called Hydra, where you cut 1, 3 spring. You cut 3, 6 spring. You cut 6 more spring up.
This year, together with KPA and the African Publishers Network, and with friends and colleagues on the continent and from outside, we will build a rights market together, pamoja. This rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent, for intra-African trade among all countries, among all publishers.
Mtazamaji, kwingineko, chama cha kutetea maslahi ya walimu